Kama ndio ni sababu.
Si mambo na Alshababu. Kwa hivyo unataka niende huko nje hivi venye nimevaa hivi, wanaume wengine huko nje wanitongoze. Wanichukue.
Okay, so wewe mwenyewe ukienda kutongoza utasema umeolewa.
Nitasema of course nimeolewa. Mbona wewe uko tu sawa, uko comfortable mimi nikienda nje hivi?
Na sio umesema unaenda kutembea na marafiki zako wanawake.
Na wewe huwezi nikataza. Huwezi nikataza gavana, uniambie hapana. Rudi huko juu, chukua nguo mzuri vaa ndio utoke nayo nje Mama Angel. Huwezi nikataza gavana. Hauna hiyo akili kwa kichwa yako ya kunikataza.
Sasa lakini kusema kweli, okay, mimi nikukataze. Wewe mwenyewe venye umetoka huko juu kwenda kununua, hata kwanza mwenyewe ndio ulinunua nguo. Wakati ulikuwa unanunua, ulikuwa unaona iko sawa na wewe. Umekuja hapo umeniuliza kama uko poa, nimesema uko poa. Enda, su uende.
Unataka ni cheat. Unataka niende huko nje hata mimi ni cheat venye una cheating.
Na si ni choice yako, mimi siwezi nikakumoni, mimi siwezi nikakumonitor mahali huko.
Choice yangu aje? Wewe mbona unikubalie niende nje hivi? Wewe unadhani kucheat?
Okay, mimi venye natoka hapa nikienda kazi nikitoka na nikutoka kwenda kwa mwanaume najua aje. Hiyo kitu mimi nisumbuangi bwana. Mimi machua. Hiyo vitu ya kucheat nisumbuangi.
Kwa hivyo mimi ndo si machua.
Si ati sijasema wewe hauko machua. Nimesema tu mambo ya kucheat mimi hainisumbui kichwa. Ukiamua kucheat well and good, it's upon you. Bora mimi nikijua nitakufukuza.
Uko tu sawa gavana, niende huko nje mwanaume mwingine anichukue aniingize box. Uko tu comfortable. Huna shida yote.
Na okay, na akikuingiza box hata atakuwa amenisaidia.
Kwa hivyo gavana unipendi wewe, unipendi.
Si ati sikupendi Mama Angel. Mimi nakupenda. Lakini sasa hata ukisema tunaenda huko tunaenda kuchita. Sasa unataka mimi nikaange nikijua ati Mama Angel anaenda kutongozwa, Mama Angel sijui anaenda kufanya hiyo, inanisumbua kichwa kwa nini?